Ati watu wangapi walikuja wanataka kusajili chama inaitwa Gen Z?
Sasa hata nafikiri wamefika 50.
Bado wanakuja.
Bado wanakuja.
Wanakuja na hilo jina Gen Z.
Yes, wanakuja.
Wanasema tunataka kusajili.
Yeah.
Lakini wote umewafukuza kwa lipi?
Yeah, wote tumewaambia hatujawafukuza, tumewaeleza kitaratibu.
Huko sio huko wafukuza.
Ni kuwaeleza tu kitaratibu kwamba jina lao hilo jina halijakubalika kisheria.
Naam. Mhm.
Ya kwanza kwa sababu ya mambo mawili. Namba ya kwanza, jambo la kwanza, kulingana na katiba yetu lazima kila chama ikuwe inclusive, vile nimeelezea. Lazima ijumuishe kila Mkenya.
Mm.
Yeah, na kuna vile sheria imesema ukirejista chama kwa wamama lazima at least two third gender rule lazima ikuwe hapo ndani.
Mm.
Lazima tuone wanarika wako hapo ndani, lazima tuone walemavu, lazima tuone watu marginalized, lazima tuone kila mtu. Tukiangalia demographics za Kenya, vile Kenya iko na vile vikundi vya watu viko, tuweze kuona vikundi zimekuwa represented kwa hiyo chama.
Mm. Mm. Naam.
Sasa hii chama ya Gen Z, unajua Gen Z jina ni age group between 12 years and 27.
Mhm. Mhm.
Meaning inamaanisha ya kwamba wale watu wengine wote wameachwa.
Mm.
Tumeacha wazee, tumeacha millennials, tumeacha Generation X, tumeacha hizo generation zingine zote ambazo ziko Kenya, tunaziacha nje.
Mm. Mm.
Na hiyo sasa italeta mgawanyiko katika nchi. Chama kama hiyo ukisajili ni kumaanisha kwamba utaleta mgawanyiko katika nchi.
Mm. Mm.
Lakini nchi ya Kenya na kisheria pia inataka tukue watu wanaishi pamoja wote, kwa sababu hakuna age group ambayo inaweza kaa peke yake na tuseme tumejenga Kenya. Lazima sisi wote tuchangamkie na tuchanganyike ili tujenge Kenya, kwa sababu sisi wote tuko hapa na sisi wote ni wa Kenya.
Kweli.
Na lazima kama vile wanarika tunajaribu kabisa kuona kwamba wanarika wamewekwa katika mikakati ya nchi na wamewekwa katika mikakati ya vyama, tunawatetea pia.
Mm.
Na pia hatutaki na wao watoe watu wengine kwa mikakati ambayo wanataka kufanya, kwa sababu lazima sisi wote tuchangamke na tutangamane ili tukue na nchi moja ambayo inaendeleshwa na kila mtu ambaye ni Mkenya.
Mhm.
Kwa sababu wale vijana wanahitaji wazee.
Mhm. Naam.
Kwa sababu wazee wamekuwa na experience ya mambo mengi.
Mm.
Wale wazee pia wanahitaji vijana, kwa sababu vijana pia wana experience ya mambo ambayo ni ya kisasa ambao wazee hawajaijua. Kwa hivyo tukitangamana sisi wote tunajenga Kenya ambayo iko na nguvu.
Naam.
Na ndipo tunaona katika chama yoyote lazima sasa tulete kila Mkenya na kila mtu, kwa sababu tukichangia ajenda ya nchi sisi wote inamaanisha tunajenga Kenya ambayo itaendelea na itaenda mbali.
Mm. Timua wote ama kisheria, ukawatimua kisheria wote ambao wamejaribu kusajili hiki chama cha Gen Z, ni hilo jina.
Yeah. Yeah, ni hilo jina.
Wote wakija wanaambiwa ati chama kinaitwa Gen Z, tunaomba samahani, kabadilisheni jina.
Ukweli. Yeah. And then, but, na tunawaelezea vizuri. And then mlete jina ambayo inaonyesha kwamba kuna nafasi ya kila Mkenya kuingia katika hiyo chama.
Okay. Okay.
Ya, lakini ukileta jina ambayo inaonyesha, unaweza sema hata hii chama ilikuwa ya Gen Z, nyinyi msikuje. Sasa hiyo itakuwa vibaya kisheria, na ndipo tunawaambia hivyo.
Mm.
Ya pili, unajua kuna kitu tunaita public interest, kitu ambayo kiko kwa hiari huko nje, na watu wameongelea sana, hujui ni ya nani pia.
Mm-hmm.
For example, unaona Gen Z wanasema we are partyless, we are leaderless, we are farmless.
Headless. Uh-huh. Naam.
Kama wanasema hivyo, sasa huyu mtu ambaye anataka kuja kurejista chama inaitwa Gen Z, yeye ndiye nani? Yeye ndiye Gen Z? Hiyo ni swali lingine unajiuliza, na hiyo ndio tunaita public interest, kwa sababu iko huko inaongelewa, mambo inatajwa, wao wamejieleza wao wenyewe.
Mm-hmm.
Sasa huyu mtu ambaye atakuja kusema ni mnasajili hii chama, then probably he's also taking advantage, anachukua nafasi hiyo kujibenefit yeye mwenyewe, kujiletea sifa yeye mwenyewe, Na pengine sio mwenye hiyo jina, yes, sio mwenye original, sio original owner wa hiyo jina.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza, na wanaokuja kusajili ni watu waliopita Gen Z ama ni Gen Z wenyewe? Ukiangalia rika, hata wanao kwa hivyo wanataka, so mimi nilikuwa nataka kujua wanaokuja ni wa Gen Z ama akina Tea pia tumeingia tu hapo nasema
Hata wazee, hata wazee. Hata wazee. Wengi ni wazee, ni akina Tea na akina Nderitu na akina
wanataka kulia jina.
wanataka kusaidia Gen Z.
Akisikia.
Sasa kila nashangaa akishapewa jina ataenda kurecruit Gen Z ama atabaki na
Jamani. Eh. Ama itakuwaje sasa?
Hiyo ndio swali. Na hiyo ndio tunaita public interest.
Yes.
Unaweza kataa jina kwa sababu ya public interest, kwa sababu kama hauelewi nani mwenye hiyo jina na mwenye jina pia, kama wale wa Gen Z wenyewe wamejieleza, they are party-less.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa huyu naye unaona ni mzee, na mtu amepita hiyo umri pia, unajiuliza kama kweli anamaanisha vizuri akichukua hiyo jina.
Hilo jina.
Radio Citizen.
Radio.